Naam.
Sariyatu Hamza bin Abdul Muttalib.
Naam.
Sariyatu Hamza bin Abdul Muttalib.
Tayib. Saria. Qawluhu saria. Saria kama dhakara almusannif fi dhail, kama alivyotaja musannif wa kitabu hiki katika kitabu chake, qit'atun min aljeshi, ni sehemu katika jeshi. Wanuridu biha, na pendelea kwa hilo, kullu ghazatin lam yakun fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kila mashambulizi au vita ambapo kwamba mtume hakuwemo. Wallati kana fiha fi shahri Ramadhan, na ambayo kwamba ya kwanza ilikuwa ni katika mwezi wa Ramadhani. Arsala ammahu Hamza ibn Abdul Muttalib fi 30 rajulan min almuhajirina, alipelekwa Hamza bin Abdul Muttalib na watu 30 katika muhajirina. Wa akada lahum liwaa abyadh, na akatukua liwaa, ile bendera nyeupe aliyetukua ni huyo Abu Marthad halifu Hamza. Liyataaradha ira Quraishin aiba min ash-Sham, kwenda kuizukia kikosi cha Makoreshi kilichotoka Shamu, na fiha Abu Jahal, na ndani yake alikuwa ni Abu Jahal wa 300 min ashabi almushrikina, na watu 300 katika mushrikina. Fasara Hamza hatta wasala sahilu lbahri min nahiyati al-Is, akenda Hamza mpaka akafika katika ukingo wa bahari katika mahali paitwa Is. Fasadafa al-iru hunaka, wakapambana na ile msafara pale. Falamma tasafu lilqitali, walipokaa sasa kupambana, wampishapiga swafu kupigana, hajaza baina alfariqaini, akatia kizuizi baina mapote mawili, mtu ambaye kwamba akiitwa Majdiyu bin Amri al-Juhani akaingilia kati huyu, faatauhu, akataka kuleta masikizano, wakamtii, wansarafu, na wakaondoka. Washakara alayhi salatu wassalam Majdiyan, na Mtume akamshukuru huyu kuweza kutoweza kuleta kufanya mediation ala amalihi. Falamma kana min qillati adad almuslimina, ilipokuwa ule uchache wa wale Waislamu, manake watu 300 kwa watu 60 kidogo sana. Wa kathrati adui lahum, na maadui walipokuwa wengi. Sasa hii ndio ilikuwa saria ya kwanza, walikwenda kutaka kushika msafara. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu aliwateremshia aya kwambia, udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu, udhina, wamepewa ruhusa. Kwa sababu gani? Biannahum dhulimu, kwa kuwa wao wamedhulumiwa, wametoka Maka na nguo za mwilini, wamepokonywa kila kitu, na wamekuja Madina Mtume hakuanza kuambia katukweni msafara tutukue mali yetu, la. Kwanza alifanya kitu ambacho kwamba ni cha muhimu, ni kuweka watu wawe kitu kimoja. Ausi na Khazraji lazima waweko kitu kimoja. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi, kumbukeni neema Mwenyezi Mungu. Idh kuntum a'daan, nyinyi mlikuwa maadui nyinyi kwa nyinyi. Fa'alafa baina qulubihim, Mwenyezi Mtume akawaweka pamoja. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, mkawa sasa nyinyi ni ndugu. Uislamu kwanza watu hujenga nyoyo, hawakupigana tu. Kisha katika hapa twafundishwa, Mwenyezi Mungu ametoa ruhusa, udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu, lakini at the same time kwanza kuna vitu vya muhimu sana kule. Kuna maadui, kuna maadui wa Kiyahudi alikwenda akawafunga, akaenda akafanya nao sulhu kwamba sisi tuko pamoja na nyinyi, wakaa mji mmoja na tukafanya sulhu ya amani. Mkipigwa sisi tutapigana pamoja, tutakuwa pamoja na nyinyi, na nyinyi msiungane na maadui. Mtume alijua kama ana maadui Makoreshi, kwa hivyo akataka kuwa separate zile nguvu za ndani, na hii ni strategy watu hufanya. Mtume aliitumia strategy hii, wale maadui akawagawanya Mayahudi mbalimbali, Banu Nadhiri na Banu Kainuka, wote hawa wakawa amewatenganisha na Ausi na Khazraji, na wale Ausi na Khazraji wote wakawa wao wako na Mtume, na kabla hawajapelekwa hawajakuwa pamoja, walikuwa hawaswali hata msikiti mmoja na washasilimu. Kama huku wakati wa Uingereza, mtu akiwa yeye yuko Kibokoni aswali kuze, lakini Mtume alimpeleka Salim Maula Abi Hudhaifa kuwaswalisha Ausi na Musab bin Umair kuwaswalisha Khazraji, kisha akaweka pamoja pap, wakawa hakutambuani, wote ni namna moja. Kulikuwa ile kalaba hakuna tena, watu wazikana pamoja, watu wakaa pamoja, watu akaweka wakaweka wale maanswari na muhajirina wakawa ndugu. Mtu ana farasi wawili, ambia mpa mmoja wake. Ilitokea mpaka mtu kumpa mke, hana mke, nitakuozesha huyu. Ule udugu wa hali ya juu haujapatikana udugu katika tarikhi ulimwenguni zaidi ya udugu watu wa Muhajirina na Ansari. Sasa hilo ndilo lilowafanya sasa waweze kupambana na Makureshi. Sisi tukitaka kupigana vita na yoyote, lazima kwanza tujitengeneze sisi wenyewe. Hapa twafundishwa Waislamu, hatuwezi kupambana na adui ikiwa Waislamu wao kwa wao hawasikizani. Leo miezi hii yote, mwaka mzima, Biden saa zote yuko Middle East, yuko Turki, yuko wapi, yuko wapi, ajaribu kuwa separate Waislamu wasiwe kitu kimoja kwenye ishu ya Gaza.
Wajaribu kuonesha Muslim community kwamba wasiingie kwenye vita hivi kama si vita vao. Genocide hawana haya, mpaka wakathibitisha kwa Waislamu wengine kwamba hakuna genocide, makosa ni Hamas. Kama si Hamas angelikuwa hakuna haya. Lakini sasa ulimwengu umewafedhehe, hawana namna yoyote. Sasa jambo lilioko ambao tarikhi itawafanya Waislamu walioko Amerika itawajaji vibaya sana, lau kama wamvote in Republican. Si kwamba Democrats ni wazuri, lakini wale ndo walioanzisha ile genocide. Wakitolewa wale wataonekana Waislamu wana ile wajua kuna spring votes kama mizani ya halua, ukipiga kidole mizani inaenda chini. Na sasa swing votes zilioko za Kiislamu zita decide nani atapata kura kesho kutwa. Na wakifanya makosa, wakiona huyu ni mbaya, lakini lazima kuangaliwe akhafu dhiraraini, kuangaliwe ndia gani ni mzuri zaidi. Si masala ya kuwa pati nyingine ni mzuri, zote ni mbaya, lakini hii ndio walioanzisha genocide. Lazima Uislamu upime. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaweka kitu kimoja Waislamu, ikawa direction ni moja pap. Direction ikiwa moja, huwa wale watu hukosa nguvu, wale maadui. Mayahudi walikosa nguvu, Banu Nadhiri na Banu Kainuka wakakosa nguvu. Kisha twafundishwa katika saria hii ambayo iliongozwa na nani? Hamza. Kikosi kilikuwa ni kidogo, lakini wao hawakujali kwamba kikosi ni kidogo, watu 30 kwa watu 300. Angalia ile imani, watu 30 kwa watu 300, na wakenda wakapambana nayo, na wamefika mpaka sasa. Na wao wale makafiri ni waoga, kwa sababu huku kuna Hamza. Hamza huyu aliposilimu, Hamza ni marika na Mtume, wamesonda pamoja, umri mmoja, na mtu shujaa. Aliposilimu siku ile ile akamwona Abu Jahal. Akipotokea Abu Jahal akamwambia, mimi nimesilimu. Wewe umesilimu? Akamwambia nimesilimu. Akampiga Abu Jahal, akamtoa damu, ukakimbiwa. Abu Jahal kumpiga Abu Jahal heavyweight tena. Abu Jahal ndio Firaun hadhihi al-umma. Abu Jahali kabila lake na wale yeye ndiye mwenye kusikilizwa zote. Hamza akamwambia, na mimi nadhihirisha Uislamu wangu. Abu Jahal akamwambia, jamaa, mwateni Hamza. Mwenyewe akaingia na uoga. Kwa hivyo Abu Jahali kutoka mwanzo akumbuka siku ile ya kwanza alivyoshambuliwa na Hamza, hakuweza kunino. Akaja mtu akaona hapa lazima nilete sulhu, akafanya mediation. Na huyu alikuwa hajadhihirisha Uislamu wake, lakini akaonesha bana, nyinyi kwa nyinyi hamna haja vita. Sasa wale Kwa kuwa ni wengi, kwa kuwa wenye mali, wakakubali upesi upesi, na Mtume akafurahi. Pia katika saria hii twafundishwa kilio hulia mwenye na mtu kando kalia. Wewe nyinyi mmekwenda pale ni muhajirina, saria ilitoka muhajirina watupu, hakuna hata answari hata moja, kwa sababu ukipatikana na makosa yoyote, iwe ni wale wageni, isiwe neno. Kisha Mtume apeleka watu wake wa nyumbani, ile kitchen cabinet. Hatukui mtu wa kando, mtu kwa Hamza. Na tutakuja mbele, Hamza huyu ndo alikuwako Badri, alikuwa ndiye mwanzo mwana mbele, yeye na Ali na Ubayda ibn al-Harith, na hao wote ni ndugu. Hakuna Abubakar, hakuna Umar, hakuna, ni watu wa nyumbani. Kilio hulia mwenye na mtu kando kalia. Aliset precedent yeye mwenyewe, na kwenye vita akiteremka yeye mwenyewe, hakai State House au akakimbia. Alikipigana yeye mwenyewe na akipanga vile vita na akiteremka kwenye vita. Sayyidina Ali asema tukichoka katika kupambana na watu, manake ilikuwa ni vita vya mundu kwa mundu, kichoka jamaa enda tini ya Mtume akaenda kapumzika, kwa sababu hakuna Mtume si mchezo. Kuonesha ile msimamo. Na hii saria ya kwanza ilikuwa katika mwezi wa Ramadhani, mwezi wa 7 baada ya hijra. Mtume ashafanya sulhu, ashafanya watu kwa kitu kimoja, ashajenga msikiti, ashafanya yale mambo ambayo plini mani yawe tayari. Si kwamba umeinuka tu kwenda kupigana tu, lazima kuwe na mikakati fulani, lini mtafanya. Walitaka mwanzo pale alipoingia Madina, jamaa wataka kupigana. Mtume Mwenyezi Mungu akamwambia la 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 la, kufu aidiakum wa aqimu salah, fungeni mikono yenu, wa aqimu salah. Sala ndo muhimu, ujue kila kitu ni Mungu. Umwambie Mungu ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alaihim. Umwambie Mwenyezi Mungu inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin.
Sababu mwalimu, kuna tofauti gani baina ya ghazwa na saria?
Ghazwa huwa ni mtume ameweko. Hii saria huwa mtume hakwenda, amebaki nyuma. Ni kikosi chenda kufanya kazi fulani charudi, hakupigana, hakikwenda kwa sababu ya kupigana. Tayeb. Sasa saria Ubaida ibn al-Harith, saria ya pili ilikuwa sio ni saria ya Ubayda ibn al-Harith radhiallahu anhu. Ni nani huyu Ubaida? Huyu ni mtoto wa Harith, ha? Ni ibni ammi Hamza, ni ibni ammi yake Hamza. Na huyu alikuweko Badri, katika watu watatu walioanza vita vya Badri. Manake walipokwenda Badri wale walitoka watoto Ibn Afra kutaka kupambana na Utba na Sheiba na Walid bin Utba. Walitoka heavyweights wa Kikureishi. Wakatoka Ibn Afra, watoto wa Kiansari, kwenda kupambana nao. Wakawauliza, nyinyi ni nani? Akamsema sisi ni Ibn Afra. Wajua uvaa ninja wale. Utba na Sheiba wakamwambia Muhammad, Muhammad, tutolee kufu zetu sisi, watu kama sisi, msituletee watu lightweight, tunataka watu makabaila kama sisi, tulete watu wa Madina hapa, manake kama ni aibu sisi kupigana na watu wa Madina. Mtume akamwambia Ubaida ibn al-Harith, kum ya Ubaida ibn al-Harith, mtoto ami yake, ni ami yake kumkwa kizazi, na ni mkubwa wake Mtume huyu, na alisilimu mwanzo katika watu waliosilimu mwanzo, yeye huyu alikuwa kwa Darul Arqam, na ni miaka 10 mkubwa wa Mtume. Kum ya Ubaida, kum ya Hamza, kum ya Ali, bihaqikum, kwa haki yenu. Wakatoka ndugu watatu, Ammi na Hamza, Ammi ibn ammi yake Harith ibn ammi yake Hamza na Hamza basi, na Sayyidina Ali mdogo wao alikuwa Sayyidina Ali. Sayyidina Ali akapambana na Utba, Hamza akapambana na Sheiba, na Walid akapambana na Ubaida. Wakapigana Badri ile ikianza tu kama Muhammad Ali Clay na Livingstone. Kisha akirusha Hamza papa alimwangusha Sheiba. Sayyidina Ali ya kwanza, ya pili akamwangusha Walid bin Utba. Sasa Utba wakapigana yeye na Ubaida, wakaumizana, akakatwa guu huyu Ubaida, na yule akapigwa hapa kwenye shingo, akatoka damu, akaanguka, akafa. Ubaida akawa hakufa, akatukuliwa na Mtume sallallahu, akatukuliwa meno kwenye kambi pale, akamwambia Muhammad, ya Rasulullah, natamani Abu Talib aweko. Nakumbuka maneno ya Abu Talib alipokuwa akisema katika kunusuru wewe, katika kunusuru risala yako. Akamtolea yale mashairi na nini, kisha akamwambia Muhammad, je, mimi nitapata pepo? Akamwambia wewe utapata pepo, si pepo moja, pepo kubwa, pepo wewe ndio awalu shahidin fil Islam. Ubaida ibn al-Harith. Sasa wa fi Shawwal arsala Ubaida ibn al-Harith ibn ammi Hamza fi 80 rakiban, alitoka na watu 80 min almuhajirina. Wa akada lahu liwaan abyad, akatukua akapewa liwa, ile leadership akapewa nani? Mistah bin Uthatha. Liyataaradha ira Quraish, iran li Quraish, ili wakishambulie kipoti cha Quraish. Fiha mi'ata rajulin, walikuwa watu 200. Fawafau liira bibatni Rabigh, wakakipata kile kikosi mahali hapo paitwa Rabigh.
Fakana bainahuma, wakawa baina yao arramyu binnabli, ikawa kuna watu wa kuatilia, na kulikuwa nani? Ni huyu Saad bin Abi Waqas, alikuwa hodari sana katika kuatilia. Thumma khafa almushrikuna, wakaogopa mushrikina, wakaogopa walipoona sasa utashambuliana na kurusha vyembe hivi, fahanazamu, wakakimbia. Walam yatba'uhum almuslimuna, wala Waislamu hawakuwafuata. Wafarra min almushrikina ila almuslimina, akatoka katika mushrikina wakaja kwa Waislamu Almiqdad bin al-Aswad wa Utba bin Ghazwan. Hawa watu wawili wakatoka wakakimbia wakaja kwa Waislamu. Wakana kad aslama, walikuwa wao wamesilimu. Wakharaja liyulhiqa bilmuslimina, wakatoka katika kundi la makufari kuja kupambana na Waislamu. Hii ilikuwa ni kipote cha pili. Kama tulivyosema mwanzo hapa, wale watu ambao kwamba ni Ubaida ibn al-Harith, yeye ndo aliopewa, na Ubaida akampaliwa Mistah bin Uthatha. Huyu Mistah ni nani? Muhimu mjue. Mistah kwa upande mmoja ahusiana na Sayyidina Abubakar. Wakati ilitokea wakati akatolewa diaya Aisha kwamba amezini. Alikwenda kwenye msafara Sayyidina Aisha kama mke wa Mtume atukuliwa. Wakati wa kuondoka akawa amekwenda chooni. Alipokwenda chooni, akija msafara ushaondoka, ngamia wake yuko Sayyidina Aisha. Sasa akawa hajui afanye nini. Akatoka mtu akamuona Aisha, na huwekwa mtu akaangalia pale baada ya watu kuondoka kwenye vita, kama kumebakia kitu, kama kuna vitu mtu ameacha nini nini. Akaja akamkuta Aisha, akamwambia malaki ya amira, akamwambia hali namna hii, jamaa amekwenda. Akamwambia basi panda twende. Akampandisha ngamia, akamshika ngamia wake mpaka Madina. Akiingia Madina, zikatoka breaking news. Ah, bwana huyo Aisha alikuwa ameketi bwana, mmepangana na huyu amezini naye. Na Abdullah bin Ubay bin Salul ndio alikuwa autia chonji, habari zikaenea, watu wengi, fitna zikaingia vibaya sana. Mmoja ni Hassan bin Thabit, mwingine ni Mistah huyu bin Uthatha. Sasa zikaenea zile nino, Mtume akaingiwa na dhiki sana, wiki mbili. Unajua testi kubwa sana ilipata kwa Mtume. Mtume kila aina ya taabu alipata, psychological. Uambiwe mkeo na habari zimeenea, hajui afanye nini, amwendea Aisha. Aisha, mche Mola wako, taghfiri kwa Mola wako, mtu aweza kuteleza. Aisha hataki kabisa, mimi sikufanya kitu kama hicho. Sayyidina Abubakar hauna dhiki, Hajue Abubakar amwendea Aisha, maana Aisha, kwa nini mambo haya mfanya? Kama mfanya kweli, kama istaghfiri li dhambiki. Akamwambia mimi sikufanya jambo lolote, wala siwezi nitaghfiri nini mimi, najua sikufanya. Mtume karibu mwezi mzima habari za enea titi, vigaro tu, munafikina. Ikawa ni mpaka ikatoka ruling kutoka kwa Mwenyezi Mungu, innal ladhina ja'u bil ifki, wale waliokuja na habari za kuzua za urongo, usba ni kipote tu, na wao watapata adhabun alim. Sasa Sayyidina Abubakar alikuwa akihuyu Mistah alikuwa akimwangalia kwa zaka na sadaka, na alikuwa mtu maskini, akamkatia kwisha, mimi nakufanyia zema zote, kisha unitolea dhiaya ya binti yangu. Mwenyezi Mungu akamteremshia aya Sayyidina Abubakar, wala ya'tali ulul fadli minkum wasaa, msiwakatie wale katika nyinyi mkiwa na fadhila fulani wamfanyia mtu kwa sababu fulani. Ala tuhibuna, hamutaki nyinyi an yafu, kusamehewa. Sayyidina Abubakar sema basi bala, akaregesha, manake walitubia hawa. Huyu Mistah na alihudhuria Badri, na Badri ni kitu kikubwa sana eh? Na Mwenyezi Mungu aliwasamehe wote. Sasa tutaingia wafayati sasa, wale waliokufa kabla ya tarikhi, tukiingia